Unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana,
Unatosha
Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Yesu, unatosha Yesu, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Yesu,
Yesu Bwana wa mabwana, Mungu naishi milele, Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana. Unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana,
Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Yesu,
unatosha Bwana, unatosha Bwana,
unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha. Haleluya Yesu, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha.
Bwana, unatosha Bwana, Bwana, unatosha.
Wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni muda mwingine tena Baba ambao umetubariki Bwana wa mabwana, ya kwamba tuingie nyumbani mwako e Bwana wa mabwana, hata kuliangalia neno lako e Bwana, hata kusema nawe Bwana wa mabwana. Tuna kila sababu ya kuinua jina lako e Bwana, na kila sababu ya kusema asante mbele zako e Bwana.
wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili.
Nawe ni Mungu unaishi milele Bwana wa mabwana. Kara Valeria Kosikataya Meisha Kalebre Kanta Kayana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu uliye mkuu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, ukazidi kujidhihirisha Bwana wa mabwana kwa ajili ya usiku wa leo, e Bwana wa mabwana, Mungu wa rehema, nami na ukabidhi mbele zako e Bwana wa mabwana, hata watumishi wako e Bwana wa mabwana walioingia mahali hapa e Bwana wa mabwana, neema yako e Bwana wa mabwana ikazidi kuwa nyingi juu yao, ukazidi kujidhihirisha e Bwana wa mabwana, ukazidi kusema nao e Bwana wa mabwana, ukaliachilie neno lako la wakati kwa muda kidogo e Bwana, ili kwamba usiku wa leo Bwana uwe umeandikwa mbele zako ya kwamba wanao waliingia nyumbani mwako, waliingia nyumbani mwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, naomba na kuamini.
Asante.
Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie tena. Amen, amen, amen. Basi unaweza ukakaa, mtumishi wa Mungu, mbele za Bwana, mbele za Mungu aliye hai. Tuwe na muda kidogo tuliangalie neno la Mungu, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombi na tutakuwa tunamaliza ratiba yetu ya usiku wa leo. Bwana asifiwe sana. Na namwamini Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu na yuko pamoja na sisi, na katika huu utulivu mtakatifu Mungu ataenda kusema na sisi na ataenda kuachilia jambo jipya kwa ajili ya kanisa la mahali hapa. Amen. Na hatima yako, maisha yako kwa ujumla yatakaa sawa na sawa sawa na vile ambavyo Mungu anataka iwe. Bwana asifiwe sana. Jambo ambalo natamani usiku wa leo, ambalo Roho Mtakatifu anatamani tuwe nalo, tuweze kuliangalia kwa uchache kidogo, ni kwa habari ya mbingu kuwa duniani. Mbingu kuwa duniani. Mbingu kuwa duniani. Biblia inasema mbingu ni za Mungu na dunia amewapa wanadamu. Mbingu ni za Mungu na dunia amewapa wanadamu. Maanake ninaposema mbingu duniani, Maana yake ni sehemu ya Mungu kuwa duniani. Maana yake sehemu ya uwajibikaji wa kiungu kuwa duniani. Mbingu ni sehemu ya Mungu, na ile sehemu ya Mungu inakuja kukaa duniani. Maana yake mbingu duniani ni utawala wa Mungu, utendaji kazi wa Mungu katika uso wa nchi. Maana yake uso wa nchi ambayo mwanadamu amepewa kutawala, mahali ambapo mwanadamu amepewa mamlaka apatawale yeye. Ule utawala wa mwanadamu unaingiliwa, alafu unaingia utawala wa Mungu unaanza kutawala. Bwana asaidie sana. Hiyo ndio dhana ya kusema mbingu duniani. Lakini pia mbingu ikiwa duniani, maana yake vyote vinavyotendeka mbinguni vinakuja kutendeka duniani.
Amen.
Katika sala ya Bwana Yesu anawafundisha wanafunzi. Wanafunzi wanaenda wanamwambia Mwalimu, tufundishe kuomba kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Akiwa na maana kwamba kila ambaye anajua kuomba amefundishwa kuomba. Maana yake maombi ni tabia ambayo mtu anafundishwa. Ibada ni tabia ambayo mtu anafundishwa. Kumjua Mungu ni tabia ambayo mtu anafundishwa. Kutembea na malaika ni tabia ambayo mtu lazima afundishwe. Kutembea na Mungu ni tabia ambayo mtu lazima afundishwe. Lakini ili niwe na uwezo wa kujifunza tabia za Mungu, lazima nirudi mahali ambapo Mungu yupo ili nijifunze tabia zake.
Amen.
Ukitaka kujifunza tabia ya walimu, lazima uende mahali ambapo walimu wanakaa. Ukitaka ujifunze tabia ya kichungaji, lazima uende mahali ambapo wachungaji wanakaa. Wao wataweza kukufundisha habari ya tabia ya kichungaji. Maanake ili nijue habari ya mbingu na utendaji kazi wa mbingu na mbingu zinavyofanya kazi, lazima nifike mahali ambapo naingia mahali ambapo Mungu yupo, ndio nakuwa na uwezo wa kumjifunza Mungu aliye hai, wa kujua namna ya kutembea na Mungu, wa kujua namna ya kufanya ibada ambayo Mungu ameitaka, wa kujua mwenendo ambao Mungu anautaka niwe nao, wa kujua maisha yangu kama kijana, maisha yako kama baba, maisha yako kama binti, ambavyo Mungu anataka uyafanye maisha, ili maisha yako yawe ni sehemu ya kumwakilisha Mungu ukiwa uko duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hivi, kwa maana mbinguni yuko mmoja anayetuwakilisha, naye ni Yesu Kristo, na duniani yuko mmoja ambaye anamwakilisha Kristo ambaye ni mwanadamu. Maanake mimi na wewe tumewekwa duniani tumwakilishe Yesu, na kama Yesu yuko mbinguni, kila anayemwakilisha Yesu duniani amewakilisha mbingu duniani.
Amen.
Si kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivi, Yesu yuko mbinguni anamwombea mwanadamu na ndiye mwombezi mkuu wa kanisa mbinguni. Na akiwa analiombea kanisa, analiombea kanisa ambalo liko duniani bado halijaondoka duniani. Anamwombea kijana mmoja ambaye bado yuko duniani, hajaondoka, hajaenda mbinguni, lakini yeye akiwa mbinguni anamwombea huyu mtu ambaye yuko duniani.
Amen.
Akiwa mbinguni anamwombea aliyeko duniani, maanake aliyeko duniani amepelekwa mbinguni bila kujua.
Amen.
Si kama unanielewa ninachokisema.
Amen.
Kwa maana aliyeko mbinguni akimlilia aliyeko duniani, maanake yale machozi ya Mungu anayolia akiwa mbinguni ni mwanadamu amelia akiwa mbinguni bado akiwa duniani. Maanake naishi duniani, naishi mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema hivi, nimepewa funguo za mamlaka. Hizo funguo za mamlaka ukifungua duniani na mbinguni kumekuwa kumefunguliwa. Maanake tunazo funguo ambazo zina uwezo wa kufungua duniani na mbinguni kuwe kumefunguliwa, na uwezo wa kufunga mbinguni na duniani kuwe kumefungwa. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu aliyeokoka, mtu aliyeitwa na Mungu, anaishi mahali pawili katika wakati mmoja.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Ukishaokoka, mtu yeyote uliokoka, unaishi katika ulimwengu wa aina mbili. Unaishi katika ulimwengu wa damu na nyama, unaishi katika ulimwengu wa roho, ambao ulimwengu wa roho unakupatia mkataba wa kuishi maisha ya mbinguni ukiwa bado uko duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapokuwa umembeba Yesu, unamwakilisha Yesu ukiwa duniani, maana yake ni mbinguni duniani.
Maanake kuna vitu ambavyo Yesu anataka vifanyike mbinguni, haviishii mbinguni, vinafanyika wapi?
Duniani.
Duniani. Kwa nini aliwafundisha wanafunzi, mkitaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama yafanyikavyo wapi?
Mbingu
Huko mbinguni. Maanake mapenzi ya Baba yaliyofanyika mbinguni yametoka mbinguni, yanafanyika wapi?
duniani.
Yakishafanyika mapenzi ya Mungu duniani, maanake ni mbingu katika uso wa nchi. Si kama umenielewa?
Amen. Amen.
Si kama umenielewa? Kama umenielewa, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya mbingu duniani, maanake nazungumza habari ya mapenzi ya Mungu ambayo hayo mapenzi ya Mungu yangefanyika mbinguni, lakini kwa sababu kuna mtu ambaye ameyabeba hayo mapenzi ya Mungu, hayajaishia kutendeka mbinguni, yametendeka hata duniani.
Amen.
Hayajaishia kuonekana tu mbinguni, hayajaishia kuonekana kwenye maono, hayajaishia kuonekana kwenye ndoto, lakini yamefika hata katika uso wa nchi. Watu wameanza kuyaishi, jamii imeanza kuyashuhudia hayo mambo. Na ndio maana Biblia inasema kwamba yale myaonayo kwa siri, yale myafunuliwayo kwa siri, ninyi yasemeni wazi mbele za watu, ili watu wamjue Mungu aliye hai.
Amen.
Maanake kuna vitu ambavyo Mungu anavifunua katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo Mungu anavileta katika lugha ya picha, kama ambavyo imeandikwa pale kitabu cha Habakuki mlango wa 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Habakuki anasema, mimi Habakuki nitapanda juu ya mlima, nitajiweka juu ya kinara, alafu nisikie atakaponijibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Maanake ameangalia mashauri ya Mungu, ameangalia sauti ya Mungu, ameangalia kusudi la Mungu ambalo aliliona mara baada ya yeye kupanda juu ya mlima. Alipopanda juu ya mlima akaona mashauri ya mbinguni. Alipoyaona mashauri ya mbinguni akaja ayafanyie kazi katika uso wa nchi.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Manake ili mbingu iwe duniani lazima atoke mtu ambaye ameliona shauri la Baba mbinguni, akalichukua shauri la Baba akaja nalo duniani akaanza kulitekeleza. Amechukua wazo la Mungu mbinguni, akalichukua hilo wazo ambalo ameliona mbinguni, akaja akalifanyia kazi duniani. Manake wakati Musa anatoka mlima Horebu, alipoona kile kijiti cha moto kinawaka bila kuteketea, akaondoka kule akaenda Misri kumwambia Farao kufuatia yale maelekezo aliyoyapata kwenye kijiti kinachowaka moto. Maana yake amechukua mbingu ameipeleka Misri.
Amen.
Si kama umenielewa ninachokisema.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo mbingu kuwa duniani maana yake ni utendaji kazi wa Mungu ambao ungetakiwa ufanyike mbinguni unakuja duniani.
Amen.
Kitabu cha Waibrania mlango wa 12 mstari wa 28. Biblia inasema hivi, anasema kwa kuwa tunaupokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Kwa kuwa tunaupokea ufalme, tunaupokea ufalme. Ufalme ambao tunaupokea ni ufalme ambao tunaupokea kutoka juu, ambao huu ufalme tunaopokea anasema kwamba hauwezi kutetemeshwa. Maanake kuna ufalme ambao unaweza ukaupokea lakini una uwezo wa kutetemeshwa. Kuna ufalme ambao unaweza ukakaa ndani yake lakini kuna mwingine anaweza akakutoa ndani ya huo ufalme. Lakini kuna ufalme ambao unaweza ukakaa ndani yake na mtu mwingine akijaribu kukutoa hawezi kukutoa, kwa maana huo ufalme hakuna chenye uwezo wa kukutetemesha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ufalme unaopokea hauwezi kutetemeka au hauwezi kutetemeshwa, maana yake hata aliyobeba huo ufalme hawezi kutetemeshwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo watu ambao wanaupokea ufalme wa Mungu kwenye maisha yao, kuna maisha fulani.
Amen.